Karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Ukumbini kwa wenzenu kuna wana muziki.
Yaani huko ndio tuko kibao, tukutane tena huko, tukutane tena huko.
Surprise hapa na pale hapa Harmonize.
Tuko kibao. Tuna muda mchache tunakwenda kupiga picha na mnajua kuna foleni, tutaulizana, tunapoulizana huko kwetu tusiulizane tena.
Ilikuwaje mwanamke akawa na shida ya tumbo ikawa inamuuma? Hamna shida.
Tumbo kumuuma ni shock.
Ilikuwaje?
Sio kwa nini? Sio kwa nini?
Sio
Kuna tetesi tumezisikia.
Ni mambo tu ya kifamilia, lakini nashukuru tumemaliza salama, kwa sababu simu zilitembea.
Kwa maana
Niliokata kama ya kwanza, simu zimetembea na viruga tumevisikia kwa tofauti mpaka kukamilisha hili swala.
Viruga vya design gani?
Swala la kusema kuna mtu sijui ana kipingamizi pale, oh, akija itakuwa fujo sijui na nini.
Masuala ya kipingamizi sidhani, kwa sababu hili ni tendo la Mwenyezi Mungu na Mungu amelibariki, ndio maana limeisha. Hakuna kipingamizi chochote.
Huyo ambaye
Yaani kama kuna mtu ambaye anataka kuweka kipingamizi, jambo lishapita, tupige vigelegele, mnagonga gari.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Binadamu.
Sasa kwa nini aweke kipingamizi? Kwa sababu
Tukutane kwenye nini? Umekata kicheni cha kwenye suti
Na bado
angalia
mtakata sana.
Na kwa nini aweke kipingamizi?
Masantula kwa sababu hajafika kanisani.
Nani?
Wasemaje?
Chini ya basi kufika.